Tunasema kwamba mwanamke ndo alikuwa na uamuzi wa mwisho kuamua yeye na wewe mwanze mahusiano au msianze. Sio. Kwa hiyo wanawake mna nguvu kubwa ambayo iko ndani yenu, lakini kuna namna fulani ambayo ulimwengu umewatengeneza kujiona kana kwamba hamna nguvu. Sambamba na hilo, ukitaka kufahamu kwa uzuri nguvu kubwa ambayo iko ndani ya hawa watu, nenda kamuulize Samsoni. Atakwambia nilikuwa na siri yangu, nikawa nimetunza, nikawa na waburuza wa Filisti, lakini nikaja nikakamatwa vizuri na Delila, nikajikuta natoboa siri ambayo sikupaswa kuisema, matokeo yake ikanipelekea kuangamia. Huyo ni Samsoni. Kamuulize Suleiman, mwanaume aliyefahamika kuwa na akili kuliko watu wote ulimwenguni, alichofanywa na wana wa kike. Lakini sambamba na hilo, kamuulize Ahabu. Kwa sehemu fulani Ahabu kama alikuwa mtu anayeelekea kuwa mtumishi wa Mungu, lakini kama na kumwacha Mungu. Sio hao tu, unaweza ukaenda kuwauliza pia wale wa Kanani kwa Rahabu. Rahabu kaficha watu hapo, akawakomalia vizuri kabisa, hao watu hawapo. Wajamaa wakakaza, lakini naye akakaza. Kamuulize pia Adam kwa Eva alichokutana nacho. Sio hivyo tu, kuna wanawake pia mashujaa ambao wamefanya kazi kubwa sana, mfano kama kina Debora, wapo kina Shifra na Pua, au utasoma kwa kitabu cha Kutoka kama sura ya kwanza pale. Lakini wapo na wanawake wengine wengi sana mashujaa ambao wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanawake mna nguvu kubwa ambayo iko ndani yenu, lakini kuna namna fulani ambayo ulimwengu umewatengeneza kujiona kana kwamba hamna nguvu. Na wanaume ambao wamethubutu kuamini kwamba mwanamke ni dhaifu, mwanamke hana nguvu, naamini watakuwa wamekinywea kikombe. Huenda kwa sehemu fulani wanaanza kuelewa nguvu kubwa ambayo wanawake wako nayo. Kwa hiyo kuna magereza mbalimbali ambayo watu wengi huwa tunafungwa humo. Yako magereza haya tuseme miili tumefungwa kama Isanga na magereza mengine, lakini leo hatuzungumzii hayo. Leo tunazungumzia kiundani kidogo habari ya magereza ya kifikra, ambayo ni gereza inawezekana ukawa uko huru unatembea mtaani, lakini akili yako imestaki mahali fulani, imefungwa mahali fulani. Sasa yako magereza kadhaa, ambapo gereza la kwanza tutakaloanza nalo ni gereza la historia. Gereza la nini wapendwa? Gereza la historia. Inasemekana kwamba wanawake kwa sehemu fulani wanaongoza kwa kufungwa na historia zao. Inawezekana kuna wakati kuna mambo fulani mabaya yalikutokea huko nyuma. Inawezekana kwa sehemu fulani historia yako miaka ya nyuma kuna mambo fulani ambayo yalikutokea, ambayo karibia kila ukikaa siku zinapozidi kwenda, wewe unakwenda, umri unakwenda, miaka inakwenda, lakini akili yako bado imebaki kwenye mambo yale yale ambayo yalikutokea siku za mwanzo. Hilo ni gereza. Kwa sababu kuna wakati kikaja kikadumbukia kwenye mchanga. Sasa amekuwa na mashaka sana hata sasa kutafuta kitumbua kingine, kwa kuwa anaendelea kuamini ya kwamba huenda naweza nikapata kitumbua kingine, lakini nacho kikawa na hali ile ile kama kile cha mwanzo. Lakini ukiangalia si kweli kwamba kwa sababu kuna jambo fulani baya lilikutokea huko nyuma, basi ukirudia tena litakutokea. Hapana, si kweli. Kwa sababu ulifeli kufanya jambo fulani siku za nyuma, basi ukijaribu tena utafeli. Sio kweli. Lakini kuna baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya kwa siku za nyuma, ambayo wakati mwingine yalipelekea majuto makubwa sana. Inawezekana ulijuta kweli, Lakini hayo yalishatokea, ulishayafanya, ni historia, yameshapita. Ukiendelea kujuta hadi sasa hivi, hayo majuto yanakusaidia nini? Kuna mahali wanasema hakuna kiwango cha majuto kinachoweza kuibadilisha kesho yako. Sio hivyo tu, hakuna kiwango cha majuto kinachoweza kuibadilisha jana yako. Ya jana imeshapita. Ni kweli ulifanya dhambi fulani siku zilizopita, ambapo matokeo yake umebaki nayo mpaka sasa hivi. Isikufanye ukaendelea kujiona mnyonge kwa sababu kuna jambo ulilifanya siku za nyuma, ni historia hiyo imepita. Jikubali, jiamini, uendelee kusonga mbele. Sasa ili kutoka kwenye hili gereza la historia kuna mambo kadhaa ya kufanya. Jambo la kwanza, kubali na ujisamehe wewe mwenyewe. Kubali kwamba ni kweli historia yangu ni mbovu. Ni kweli huko nilikotoka historia yangu imejaa uchafu. Kubali na ujisamehe mwenyewe kwamba ni uhalisia wangu, na hata sasa siwezi kufanya kitu cha namna yoyote kuweza kubadilisha historia yangu zaidi ya kuangalia sasa nilipo na kule ninakokwenda nikatengeneze. Kwa hiyo jambo la kwanza, kuondoka kwenye gereza la historia, kubali huo uhalisia ulioupitia, lakini jisamehe wewe mwenyewe. Lakini jambo la pili la kukusaidia kutoka kwenye hilo gereza la historia, amua kuachilia. Inawezekana ni kweli kuna mambo yalikuumiza sana siku za nyuma, yalikufanya ukajuta sana na yanakuumiza hata sasa. Achilia, acha yapite, kwa sababu kadri unavyoendelea kuumia kwa mambo yaliyopita ndivyo unavyoendelea kujifunga, kuendelea kubaki pale pale. Sasa kwa nini ufungwe na historia wakati una nafasi ya kuweza kuanza upya? Achilia, uendelee kusonga mbele. Jambo la tatu, focus kwenye mazuri yako. Ni kweli una historia mbaya, lakini katika huo ubaya wa hiyo historia kuna mambo mazuri ambayo uliyafanya, na ni dhahiri kwamba mambo mabaya yamekuwa yana nguvu kubwa kwenye maisha yetu kuliko mazuri. Yaani baya moja lina uwezo wa kufuta mema 99. Ni uhalisia ambao uko hivyo, na ziko sababu kwa nini iko hivyo. Hizo nadhani wakati mwingine tutakuja tuzungumze kwa uzuri, lakini jaribu kufocus kwenye mazuri yako, kwamba licha ya kwamba nina historia mbaya, licha kwamba kuna mambo mabaya yamenifunga hadi sasa, yananiumiza hadi leo, lakini kuna mazuri ambayo niliyafanya huko nyuma. Yatupie macho zaidi yale yaliyo mazuri, yale yaliyo maovu yaweke pembeni. Lakini wakati huo unayaweka pembeni yale yaliyo maovu, ukiondoka na masomo uliyojifunza toka kwenye hizo nyakati ulizozipitia. Kuna rafiki yangu mmoja amezoea kusema ya kwamba usipojifunza kwa mapito yako yatakuwa mapigo kwako. Nimesemaje? Asante sana. Usipojifunza kwa mapito yako yatakuwa mapigo kwako siku zote za maisha yako. Lakini baada ya kufocus kwenye mazuri yako, amua kuanza upya. Amua kuanza upya kutengeneza leo yako. Nimesema kutengeneza nini? Sio kesho yako. Kutengeneza leo, kutengeneza leo yako. Kesho ni ya Mungu. Maisha ni leo. Kuna wakati tumeshindwa kuishi leo, tuko busy na future. Yaani tunajikuta mimi niko leo lakini naishi miaka ijayo. Tunajipoteza sisi wenyewe. Amua kuishi leo. Yanayotufundisha kuitazama zaidi leo. Usijikute unaishi wakati ujao. Una stress za kesho za kesho kutwa zinakutoa kwenye mudi wa kuishi siku ya leo. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ya kuweza kutoa kwenye gereza la historia. Lakini gereza lingine ni gereza la siwezi. Gereza la nini wapendwa? Gereza la siwezi. Fanya hiki siwezi. Fanya hiki siwezi.
Unasema huwezi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwanamke. Kwamba angekuwa mwanaume angeweza. Lakini hii hali ya siwezi sio kwamba ni kweli hauna uwezo. Uwezo wa kufanya unao, ila umetengenezewa mtazamo wa kuamini kwamba huwezi, na wewe ukaamini hivyo kwamba huwezi. Na mara nyingi hii mitazamo huwa inatengenezwa zaidi kwa watu wanaohitaji kukutawala. Yaani mimi nikitaka kukutawala wewe, lazima nikutengenezee mazingira ya wewe kujiona una udhaifu fulani, kujiona huwezi kitu fulani, ili mimi ndo niwe kiongozi kwako. Ni sahihi ya kwamba iliandikwa kwamba mwanamke utatawaliwa na nani? Ni sahihi. Lakini ulimwengu pia nao umeendelea kukandamizia zaidi, kuwajengea hiyo mitazamo na kuaminisha kwamba wewe ni mtu wa kuwezeshwa. Kama nilivyosema mwanzo, siamini kabisa kwamba kweli mwanamke peke yako hauwezi. Sina maana kwamba nakushinikiza ukatae, si ukatae wanaume ufanyaje? Hapana. Nachokwambia ni kwamba una uwezo mkubwa ndani yako wa kufanya mambo makubwa. Kuna rafiki yangu mmoja nishakutana naye, yeye anafanya biashara, ni wa kike, nikajaribu kuzungumza naye, nikajaribu kumchokoza kwamba wewe sasa hivi uko mwenyewe, uko hatua hii ambayo uko nayo. Nikamuuliza, unadhani ya kwamba ungekuwa na mwanaume ungekuwa wapi? Nishafanya kwa wana wa kike kadhaa. Actually majibu ambayo niliyapata wakadai ya kwamba laiti ningekuwa na mwanaume pembeni yangu huenda ningekuwa level za juu zaidi. Kwa nikaja kugundua ya kwamba kuna hali ya hawa watu kuamini kana kwamba yeye mwenyewe hana uwezo wa kujisimamia, hana uwezo wa kusimamia miradi yake akafanya mambo makubwa hadi awe na mwanaume pembeni. Hako nako nikagereza. Kwa hiyo tuachane na habari ya kuamini ya kwamba hauwezi hadi watu fulani wasimame badala yako, watu fulani wapigane kwa niaba yako. Jikubali ya kwamba una uwezo mkubwa. Jikubali ya kwamba Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya, bali amekuweka kwa makusudi maalum na ana mpango mwema kwa ajili yako. Una Mungu, una akili, una afya njema, una uwezo wa kufanya mambo makubwa bila kuwezeshwa. Mwanamke, jikubali, una uwezo mkubwa ndani yako. Yoshua 1:9 anatuambia uwe hodari na moyo wa nini wapendwa? Amua kuwa hodari na huo moyo wa ushujaa. Songa mbele. Usikae kusubiri hadi nipate mtu fulani ndio nije nifanye kitu fulani. Ni kweli uko single sasa hivi, pambana na maisha yako, pambana, tafuta viwanja, jenga. Hata kama mwanaume anakuja na ukuta wewe ushajenga zako, baada hapo ndio mnaamua tunaenda kuishi wapi? Tunaenda kuishi nilikojenga mimi au tunatafuta sehemu nyingine. Nani ajuae, huenda ukapata mwanaume ambaye hana hata mwelekeo, ukawa umemsaidia kwa mfumo huo. Lakini ukikaa kusubiri kwamba hadi nipate mwanaume ndio nitafute nikaishi wapi, nikajenge wapi, unaendelea kujichelewesha. Asipokuja. Kwa hiyo mwanamke, jikubali. Lakini gereza la tatu ni gereza la mitazamo au mawazo ya watu. Mwanamke nikisema ni kiumbe, si kwamba ni kauli mbaya, wote ni viumbe, si ndio hivyo eh? Tuseme au tutumie kauli rahisi, mwanamke ni mtu ambaye kwa sehemu fulani ubongo wake kwa asilimia kubwa umejengeka katika hali ya kusikiliza watu wengine wanasema nini. Tuko sawa wapendwa eh? Watu wananionaje? Watu watanichukuliaje? Watu wanapenda iweje? Nitawezaje kuwafurahisha? Haka nako ni kagereza ambako tena umejifunga wewe mwenyewe kwa kuangalia zaidi watu wengine wanasema nini kwenye maisha yako, na matokeo yake sasa Mwanamke unajikuta unapambana kureact badala ya kuact. Naomba niweke vizuri kwenye Kiswahili. Unapambana kureact badala ya kufanyaje? Yaani unapambana kuitikia badala ya wewe kuwa muhitaji. Sawa? Unapambana kupokea kwa wengine badala ya wewe kuwa mtendaji. Pokea ushauri, lakini katika kufanya, fanya kulingana na ufahamu wako. Ni sahihi, unaweza ukawa unawaza sana, watu wananionaje, watu wananichukuliaje, watu wanapenda iweje. Utapambana kuwafurahisha watu maisha yako yote, na mwishowe kujikuta unajipoteza wewe mwenyewe kwa kuwa umepambana sana kuangalia watu wanataka iweje. Na hali hii mara nyingi imepelekea hata ukatishwa tamaa. Na hata huu mtazamo wa kuamini kwamba siwezi ni watu waliowajengea kwamba hamuwezi. Inawezekana kuna jambo fulani ukawa unatamani kufanya, lakini kuna mtu fulani akaja kukwambia, yani kwa wewe vile ninavyokufahamu, hapa utoboi, hapa huwezi kufanya kitu. Na kweli kwa akili ilivyo nyepesi unaamini kabisa kwamba sasa kama huyu kaniambia mimi siwezi, basi ndio basi mimi siwezi, siwezi, siwezi. Lakini haina maana kwamba kweli huwezi. Uwezo unao, lakini ushauri wa mtu, mawazo ya mtu mwingine, na kwa kuwa wewe uko busy kufanya kama wengine wanavyotamani, unapambana kuwafurahisha, unashindwa kufanya vitu vyako. Kwa sababu gani? Fulani kakwambia huwezi, fulani kakwambia hutafanikiwa. Kwa hiyo unapambana kutafuta sasa kipi ambacho naweza nikafanikiwa, fanya hiki. Lakini unachokwenda kufanya ndipo anapokupoteza zaidi. Kwa hiyo habari ya kuangalia watu wengine wanafanya nini, watu wengine wanasema nini, wanapenda iweje, hebu jaribu kuwa na maamuzi yako wewe mwenyewe kwamba mimi nimeamua kufanya kitu fulani, naona kabisa ni chema na kizuri, songa mbele. Kuna wakati unaweza ukaanzisha jambo ambalo watu hawatakuelewa kwa wakati huo, lakini matokeo yatakapofika, hawa watu ndipo watakapoanza kushtuka kwamba he, tulijua unapotea, kumbe ndiko umefikia huku. Na wakati mwingine watu wanaona yale unayoyatenda, lakini hawaoni kile kilicho ndani yako. Inawezekana una njozi nzuri sana, una malengo mazuri sana, ukajikuta unapotezwa humo kwa kuangalia watu wengine wanasema nini. Hilo lilikuwa ni gereza la tatu. Na gereza la nne na la mwisho ni gereza la kujilinganisha na wengine. Haka nako ni kagereza kengine. Kwa asilimia kubwa akili ya hawa ndugu zetu imejengwa zaidi kwenye hali ya kushindana. Fulani kanunua gauni fulani mpya, na mimi sikubali. Yaani unajikuta watu mpo kanisani mnakuja, wengine mnakuja kwenye ibada, lakini kuna watu wako ndani humu wana mapambano ya mavazi. Usipambane kujilinganisha. Inawezekana kuna mtu amefanikiwa jambo fulani. Ni kweli mwanamke mwenzako amefanikiwa jambo fulani, ameolewa, amepata kitu fulani. Usianze kukimbizana na wewe ukataka kuolewa haraka kwa sababu jirani amefanyaje? Utaangukia pua. Tulizana, subiri wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakupatia wa kwako na aliye sahihi kwako. Lakini ukipambana kujilinganisha na watu wengine, ndivyo unavyokwenda kujipoteza wewe mwenyewe. Kwa hiyo amua kuwa unique, amua kuwa tofauti, jikubali kwa vile ambavyo uko. Lakini jambo jingine, sasa tumehama kwenye magereza. Tumehama kwenye magereza. Magereza yalikuwa yako manne. Gereza la historia, lakini tumeona gereza la siwezi, tumeona gereza la mitazamo, tumeona gereza la kujilinganisha na watu wengine. Jambo lingine la msingi, mwanamke, linda afya yako kuliko vyote ulindavyo. Kwa ulimwengu wa sasa tuliopo, naweza kusema wanawake wanaongoza kwa kuwa na magonjwa mengi zaidi ya wana wa kiume. Changamoto kwa wana wa kike za kiafya zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko kwa wana wa nini? Wa kiume. Kwa sasa mwanamke ambao bado uko vizuri, una afya yako, linda afya yako kuliko vyote ulindavyo. Sina maana natengua Biblia inayosema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mimi leo nakwambia linda nini? Afya yako ndo mtaji wako mkubwa. Unaweza kupambana sasa hivi ukaipoteza afya yako kutafuta vitu fulani, na matokeo yake ukajikuta unaipoteza afya, unapata vile vitu. Baada ya kuvipata hivyo vitu, mwisho wa siku utakuja kuanza kuvitumia hivyo vitu kwa ajili ya kurejesha afya yako. Jitahidi kula vizuri, lakini kula vile ambavyo unapaswa kula. Usile kwa mazoea. Na nikajaribu kufuatilia, wanasema chakula kizuri na cha maana na cha uhakika kwa afya ya mwanadamu ni kile ambacho bado kipo kwenye uasili wake. Kwa hiyo hivi vingine vyote ni kweli tunaviita vyakula, lakini tunakula vitu ambavyo havina msaada kwetu. Kwa hiyo linda afya yako kuliko vyote ulindavyo. Jambo lingine, chunga sana marafiki. Chunga nini wapendwa? Ndio tunamalizia. Chunga sana marafiki. Kama tulivyosema hapo mwanzo, wana hakika akili zao kwa sehemu kubwa zimejenga kusikiliza wengine wanafanya nini, wengine wanasema nini. Kiasi kwamba mara nyingi tumekuwa ni wepesi sana kupotezwa na marafiki zetu. Kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya marafiki zao. Yaani rafiki anakuja anakufundisha kitu fulani ukafanye, yaani hapo, ukafanye, lakini hicho kitu ambacho anakufundisha ukafanye yeye hakifanyi. Sawa sawa, eh? Unakwenda kuyakoroga huko, unakinywa kikombe peke yako, wakati mwenzako maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo chunga sana marafiki ambao unaambatana nao. Kuna kauli moja wanasema kwamba ndege wanaofanana huruka. Kama ni mtu ambaye hamfanani, mama, kubali kutengana naye, asikupotezee muda. Wewe ni mtu ambaye una njozi zako, una malengo yako, una future yako unataka kuitengeneza. Unakutana na mtu ambaye hana hata mwelekeo. Isitoshe yeye tayari kwenye maisha yake ameshafika. Ukiendelea kujihusisha naye, atakufanya wewe utoke kwenye njozi zako uendelee kuungana naye, mwisho wa siku na wewe utapotea. Kwa hiyo chunga sana marafiki unaoruhusu kuingia kwenye maisha yako, kwa sababu hao wanaweza kawa ni msaada kwa wewe kusonga mbele, lakini wanaweza kawa ni chanzo kikubwa cha kukuvuta nyuma na hatimaye wakakupoteza kabisa. Na siku zote rafiki mzuri ni yule ambaye anapenda kukuona ukikua, anapenda kuona ukisonga mbele, anapenda kuona ukifanya vizuri. Lakini ukikuta una rafiki ambaye anapenda, yani kuumia kwako ndo furaha yake, kufeli kwako ndo furaha yake, huyo sio mtu wa kuambatana naye. Huyo ni adui mkubwa ambaye amejivika vazi la urafiki. Achana naye. Jambo la mwisho, mama, ujue thamani ya ukimya. Kuna nguvu kubwa katika kukaa kimya. Kuna nguvu kubwa katika kunyamaza. Kuna nguvu kubwa katika kutokujibu kila kitu. Na kumbuka ya kwamba mara unaponyanyua mdomo wako kujibu au kuzungumza jambo lolote, unaufungulia milango ulimwengu kuweza kujua wewe ni mtu wa namna gani, una tabia zipi, una hekima kiasi gani, au ni mpumbavu kiasi gani. Na ukifuatilia, miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kwa kupoteza heshima za watu ni midomo. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kuzungumza na watu vizuri. Inapotokea umeona madhaifu ya mtu, kuna baadhi ya watu akiona madhaifu ya Lightness, badala ya kumfuata Lightness akazungumze naye, dada, kuna hiki na hiki, anaondoka anakwenda kwa mtu mwingine. Kuna tofauti kati ya kukosoa na kutangaza. Na leo nikwambie hiki, unapogundua madhaifu ya mtu, Tambua moja kwa moja ulimwengu umekupatia wajibu wa wewe kuwa msaada kwa huyo mtu, kuwa chanzo cha kutatua changamoto ya huyo mtu na si kwenda kumtangaza. Kwa hiyo ukigundua madhaifu ya mtu, badala ya kwenda kusema sehemu nyingine, na hii ni changamoto ambayo ipo kiasi kwamba hata ikitokea kuna mwanaume mbea mbea, wanasema muone huyu ni anakuwa kama mwanamke. Kwa hiyo kama imezoeleka kwamba wambea ni wanani? Ni wana wa kike. Lakini hiyo habari kwa asilimia kubwa inakupotezea heshima yako. Lakini na wewe ikiwa ni watu ambaye huenda umezoofishwa sana na maneno ya watu, umezoofishwa sana na masengenyo ya watu, jaribu kukaa kimya. Kadri watu wanavyoendelea kukuchokonoa, usihangaike kupambana nao hata kidogo. Acha waendelee kukufuatilia, ili hali wewe ukiendelea kupambania njozi zako. Kuna kauli moja wazungu wanasema, success is the best revenge, kwamba kisasi kizuri na kikubwa kuliko vyote ni mafanikio. Kwa hiyo watu wanapokusonga, watu wanapokutuhumu kwa mambo mbalimbali, jifunze kukaa kimya. Wakati wao wanakuzungumzia wewe, wewe angalia zaidi njozi yako. Kesho na kesho kutwa utakapotoboa, utawazima midomo. Kwa hiyo kuna vitu hamna sababu ya kuanza kushindana, hamna sababu ya kuanza kupambana. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo tunaondoka nayo leo hii, mwanamke, tambua una nguvu kubwa ndani yako. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa ndani yako, tena bila hata kuhitaji msaada kwa watu ambao hawako tayari kukupa msaada. Jikubali, jiamini, songa mbele. Mungu yuko pamoja nawe. Asanteni sana. Kiuhalisia tunasema kwamba mwanamke ndo alikuwa na uamuzi wa mwisho kuamua yeye na wewe mwanze mahusiano au msianze. Tunaondoka, tunawafuata hao, tunachomeka mbwembwe zetu huko, tunalialia mara na kuona nguvu kubwa ambayo iko ndani ya mwanamke.